Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba atafuatiwa na Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu. Mheshimiwa Mharami Shabani Mkenge ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja hizi mbili za kamati. Mheshimiwa Spika, naomba ni declare kwamba mimi ni mdau mkubwa sana wa mazingira. Lakini ukiacha hivyo hapa bungeni mimi ni mdau mkubwa sana nayetetea tembo wasing'olewe meno, wa meno ya tembo. Mheshimiwa Spika, nimeguswa sana na mjadala unaoendelea nchini juu ya ili swala la Ngorongoro. Labda nishauri kabla sijaendelea. Ipo haja kubwa ya wabunge kutembelea hifadhi zetu. Mimi ni mdau mkubwa sana. Ipo haja kubwa ya kuzitembelea ili tuone tunapokuwa tunazizungumzia tunamaanisha nini. Mheshimiwa Spika, najua hilo unaliweza. Utupeleke tukazitembelee hizo hifadhi. Mwaka 1979 hifadhi ya Serengeti na hifadhi ya Ngorongoro zilipewa hadhi ya urithi wa dunia. Sio wa Tanzania, ni urithi wa dunia. Mwaka 2018 UNESCO iliipa hadhi Ngorongoro kuwa ni moja kati ya inaitwa eneo la utalii wa miamba, yani Global Geopark, Aprili 2018. Na hadhi hii, waheshimiwa wabunge, haitolewi ovyo ovyo. Afrika hadhi hii ya Geopark ipo kwenye nchi mbili tu. Ipo kwenye nchi ya kwetu hii ya Tanzania na nchi gani? Ngoja niangalie hapo. Ni nchi mbili tu na Morocco kwa Afrika. Duniani ziko nchi tano tu zenye hadhi hii. Brazil zinaongezeka, Brazil hapo na nchi zingine. Kwa ni nchi tano tu zina hadhi ya kuwa na utalii wa miamba. Moja kati ya nchi hizo ni Tanzania kupitia Ngorongoro Park. Na tangu tumepewa hadhi hiyo, Mheshimiwa Spika, tangu tumepewa 2018, ndio ile kwa nasema kaka yangu pale, ndio kwa mara ya kwanza Tanzania tuliweza kuingiza mapato ya nchi bilioni 148 kwenda bilioni 150 baada ya kupewa hadhi hiyo. Sasa Mheshimiwa Spika, kupanga ni kuchagua. Tuchague, Tanzania ni nchi kubwa sana. Tuchague lile eneo liwe la makazi ya watu au liwe moja kati ya urithi wa dunia, utalii wa miamba na chanzo cha tatu cha mapato kwenye nchi hii. Kupanga ni kuchagua. Mimi nimekwenda Ngorongoro hivi karibuni. Nimefika pale Mheshimiwa Spika, ile eneo ambao wanasema ndugu zangu wanaishi wa Masai, hali ni mbaya. Wale watu pale wanamiliki wamesema ng'ombe ziko 100,000, sio kweli. Kuna mifugo zaidi ya 800,000 iko mle ndani. Lakini mifugo inayomilikiwa na wazawa wa pale wale wa Masai ni 3% tu. Sasa swali tujiulize, ile mifugo mingine inamilikiwa na nani? Na mkitaka tuweze, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, toa tangazo kesho kwamba wale wananchi ng'ombe wanazomiliki zote zio za kwao. Utaona anapigwa mwingine, analia mwingine. Utaona zile ng'ombe sio za watu wale wa Masai, Mheshimiwa Spika. Na vyombo vya dola si vipo? Au kazi yake ni na kutumwagia sisi maji ya washawasha? Si waende wakafanye research pale? Wamasai wale hawamiliki zile ng'ombe wala kondoo. Na Mheshimiwa Spika, kibaya kuliko vyote kwenye haya mambo ya uhifadhi, haya mambo ni kidogo ni kitaalamu. Kibaya kuliko vyote, wale ndugu zetu siku hizi hawafugi ng'ombe, wanafuga kondoo. Na kazi ya kondoo ni moja. Kwenye uharibifu wa mazingira kondoo ndio inaongoza. Yeye akila hali majani, anang'oa lile jani lote na mizizi yake. Maana yake ni kwamba lile eneo litaota mmea ambao sio rafiki kwenye eneo lile. Tunaenda kuua ule uwanda, ile kivutio cha Ngorongoro. Na tena nimesahau Mheshimiwa Spika, hii bilioni inayosema 148 150 iliyozalishwa 2018 sio ya Ngorongoro yote kwa ukubwa wake. Ni kale ka kreta tu, kale ka Ngorongoro kreta ndo kamezalisha hela zote hizo. Sasa imagine eneo lote lile lingefanyiwa uwekezaji, kwa sababu kreta pale ziko zaidi ya moja, ziko tatu sijui. Zote zingefanyiwa uwekezaji, zote zingefanyiwa uendelezaji, nchi hii ingekuwa na pesa kiasi gani? Mheshimiwa Spika, wakati mwingine watu wanajificha huko kwenu, ni majizi wengine.
Yaani anajificha chini ya siasa, kumbe ndo ananyonya taifa hili, alafu mwisho wa siku anawatetea na watetea.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Hawatetei watu, anatetea mali zake ambazo zimetunzwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naomba tu nimpe taarifa mzungumzaji kwamba ukurasa wa 37 ya ripoti ya kamati inasema hivi, na naomba ninukuu: serikali imekuwa ikitumia mfumo wa matumizi ya ardhi mseto, multiple land use system, katika hifadhi ya Ngorongoro kwa mujibu wa sheria, na umeiletea Tanzania sifa ya kuitwa hifadhi na sehemu ya urithi wa dunia. Nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji, wakati Ngorongoro inapewa hiyo hadhi ya urithi wa dunia, wafugaji hao walikuwepo na maisha yalikuwa yanaendelea na sheria inaruhusu. Nampa taarifa hiyo Mheshimiwa Spika, asante sana.
Waheshimiwa wabunge, nimetoa ufafanuzi hapa wa matumizi ya ile kanuni ya kutoa taarifa, na ndio maana hapa mbele huwa kuna nafasi zinatolewa za mbunge kuchangia. Taarifa aliyoitoa sijaelewa ni eneo gani la Mheshimiwa Salome, labda ni sehemu ya kwanza aliyokuwa anatoa takwimu au ulikuwa unampa taarifa hiyo kwenye hoja ipi? Kwa sababu mimi nasikiliza ule mtiririko unavyokwenda. Yaani hii taarifa uliyoitoa hapa ni kwenye mchango wake upi?
Aha, Mheshimiwa Spika, napenda tu clarify. Alianza kwa kuelezea Ngorongoro kutambuliwa na UNESCO na kwamba imepewa hadhi ya urithi wa dunia.
Sawa, sasa.
Kwa hiyo nataka tu nimwambie kwamba taarifa ya kamati inasema hivyo na hawa watu walikuwepo tu kipindi kile.
Haya, sawa. Sawa. Waheshimiwa wabunge, kabla hujasimama Mheshimiwa Salome, kanuni ya 77, ngoja niisimame ili tuelewane vizuri. Kanuni ya 77 ndiyo inayozungumza kuhusu taarifa. Ukiitoa taarifa sehemu ambayo sio unayotolea ufafanuzi, unamfanya kwanza mchangiaji hataelewa kama apokee taarifa yako au asipokee. Ndio maana nilikuwa nasema inabidi umsikilize anapoingia kwenye hoja nyingine, kwa sababu hapa alishaingia kwenye hoja nyingine ya kuashiria kwamba kuna watu wengine ambao mifugo yao ipo kule na sio wale wakazi wa pale. Kwa hiyo nilitaraji taarifa inayokuja inataka kuzungumza ufafanuzi kuhusu uwepo wa mifugo ya watu wengine, kwa sababu kwenye hoja ile ya tangazo alikuwa ameshamaliza kwenye hicho yani maelezo yake kuhusu tangazo la UNESCO, tangazo la World Heritage Site, alikuwa ameshamaliza, kahamia hoja nyingine. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wabunge, taarifa unatakiwa uitoe pale ili pia hata taarifa zetu za bunge hizi rasmi ziweke vizuri, yani kwamba kuna mbunge alisimama akafafanua vizuri ama akampa taarifa mbunge kuhusu hoja hii. Sasa ikiwa mbali kule, hata sisi huku kwenye taarifa zetu mtu anakuwa haelewi mbunge aliyetoa taarifa alikuwa anatoa taarifa kuhusu nini, kwa sababu kanuni ya 77 inavyotoa, yani inavyoeleza kuhusu taarifa ni kwamba aidha mtu amesahau jambo fulani au kama hajasahau basi unataka kufafanua, labda kuna jambo yeye hajaelewa. Nadhani hapo tumeelewa ni wakati gani tutoe hizi taarifa, na kama nilivyosema leo taarifa nimewaachia, mtaendelea kutoa, lakini mzitoe wakati ule unaopaswa, ili na sisi taarifa zetu rasmi za bunge zikae sawa sawa. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba niendelee na mchango wangu. Mheshimiwa Spika, nasisitiza kupanga ni kuchagua. Maamuzi yako mikononi mwetu. Sisi kule kwetu Shinyanga ni moja kati ya watu ambao tumeathirika sana na hili swala la kuhamishwa kupisha maeneo ya migodi. Kwa hiyo kwanza wamesema vizuri ambao wanawatetea Wamasai waendelee kubaki ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, kwamba watu hawa miaka ya 50 walitolewa Serengeti wakaletwa Ngorongoro na walikuwa ni watu 8,000. Yaani kwa maana walioletwa 4,000 na wale waliokutwa pale walikuwa 4,000 wakawa 8,000. Sasa Mheshimiwa Spika, sasa hivi wale watu wameshafika 100,000 na 64% ya watoto wanaoishi pale, wakazi walioko pale hawajui kusoma na kuandika. Utaenda wapi katika nchi ya Tanzania ukute 64% ya population hawajui kusoma na kuandika? Ilikuwa wakati huo Mwalimu Nyerere. Wako pale wanasema madarasa yapo. Wale watoto hawasomi, kazi yao ni kuchunga ng'ombe za mabeberu ambao wamewapelekea kuchunga kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa hela. Kesho na kesho kutwa tuende pale tukatembelee hifadhi.
Taarifa Spika. Taarifa.
Ukisimama na gari la tua, watoto wanakuja
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa.
Taarifa.
kuomba kwenye gari. Ile picha sio ya uongo, iliyoko kwenye gazeti.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Shangai.
Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza Mheshimiwa Salome kwamba anasema watoto wengi waliopo Ngorongoro hawapo shuleni, wapo wanachunga tu. Naomba nimtaarifu tu kwamba tarafa ya Ngorongoro ina shule 30 na watoto wanasoma. Waliofaulu mwaka jana ambao Mama Samia amewapeleka shule ni zaidi ya watoto 1000 wapo sekondari. Na kama anasema kwamba watu 64% hawajui kusoma na kuandika, hiyo ilikuwa ni taarifa ya NBS 2017 iliyopikwa ambayo ilisema kata ya Olbalbal wananchi 47% wanategemea uvuvi.
Sawa, sasa ngoja. Sawa, sasa Mheshimiwa, ngoja tuongozane vizuri. Tuongozane vizuri ili taarifa yako ikae vizuri. Yeye kasema 64% na wewe unakubali kwamba ni kweli isipokuwa ilipikwa. Sasa humu ndani kwa kanuni za humu ndani, na mimi nitakusamehe kwa sababu ndio umekuja, lakini kanuni za humu ndani maana yake unachokisema ni kwamba Mheshimiwa Salome Makamba anasema uongo. Na kanuni zinazozungumza kuhusu mbunge kusema uongo ni kanuni nyingine, haihusiki hii ya taarifa. Ukishamtuhumu mbunge kusema uongo, tunaanza kufuata utaratibu wa wewe kuleta takwimu nyingine. Kwa hiyo ili nikuongoze vizuri, utoe taarifa yako vizuri. Kama si zile 64 wewe unazozijua ni ngapi? Yaani ndo unaweza kusimama kwa kifungu cha 60 hicho cha taarifa nilichoelezea. Yaani wewe unasimama unasema sio 64 ila ni hizi. Kwa mfano sasa hivi hapo umesema watoto 1000 wamefaulu. Swali litakuja, watoto 1000 kati ya wangapi? Kwa sababu ndio utoaji wa taarifa. Yaani hapa ukisema 1000 ukaniambia mimi ni 100% hilo linakuwa limeshaisha kwamba watoto wamefaulu na wako shuleni 100%. La sivyo tunaanza kuulizana sasa maswali ya kitakwimu hapa, alafu tunaweza kuwa hatuna. Nadhani tunaelewana vizuri waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Salome Makamba. Ulikuwa umemaliza? Nilikuwa nakuongoza ili taarifa yako itoke vizuri. Asante sana Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kutuongoza vizuri. Kwanza Mheshimiwa mbunge aliyekaa anasema anazidi kudhihirisha tu kwamba population ni kubwa. Yaani watu walioko pale ni wengi kuliko wale ambao 8,000 waliotegemewa, waliotungiwa hiyo sheria anayosema Mheshimiwa Ole Kaita. Sheria ilitungwa kwamba wakae 8,000 kwa sababu it was manageable. Lakini sasa hivi hali ni mbaya. Asilimia, kwa mujibu wa NBS, 50% ya wakazi wa Ngorongoro ni masikini. 50%. Sasa wewe unaosema 50% ni masikini, halafu kuna mifugo 800,000, wanakuwaje masikini na watu wana ng'ombe 8,000, 800,000? Yaani ukiangalia tu hizi data unaona kabisa hapa kuna watu wachache wamepeleka mifugo yao ndani ya hifadhi ambao wanatetea maslahi yao binafsi, wameachana na maslahi ya taifa. Mheshimiwa Spika, ndani ya eneo la Ngorongoro ni very potential, na kuna nchi jirani ambayo pia kuna vita ya kibiashara kwenye utalii. Ziko NGO pale, na juzi nimemwambia Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, ziko NGO ambazo zimesajiliwa, ziko ndani ya nchi hii, zinafadhiliwa na nchi jirani, headquarters nchi jirani. Ukienda kwenye NGO wote wanaongea lafudhi ya nchi jirani. Mheshimiwa Spika, Ngorongoro ni yetu sote. Serikali ije na mkakati, sio wa kuwapiga watu mabomu, sio wa kuhamisha watu kwa nguvu. Hawa watu waandaliwe, wajengewe nyumba, wajengewe shule, kituo cha afya, wajengewe miundombinu ya kutosha, wahamishiwe pale na wenyewe waishi. Na amesema vizuri ndugu yangu, ndio maana hujaona Masai aliyevaa rubega amekuja hapa kuandamana kwamba hawataki kuhama.
Na mimi nimeenda kwenye hifadhi, wale watu wapo ambao wameomba barua, wameandika, wanaomba kuhamishwa kwenye hifadhi ya Ngorongoro. Wapo, na hata kesho serikali itangaze anayetaka kuhama Ngorongoro, uone kama watu hawajajitokeza. Wale watu wanaishi kwenye umaskini wa kutupwa, watoto wao hawasomi, hawa matajiri wenye ng'ombe na kondoo, ziko biashara. Mheshimiwa Spika, pale hifadhi ya Ngorongoro imeripotiwa. Ukienda kusoma ripoti ya Ngorongoro, ng'ombe kwa mwaka jana na mwaka jana peke yake, tembo zaidi ya 20 wameuawa na faru mmoja. Chanzo cha kifo cha tembo wale na faru ni sumu. Wanawekewa sumu na wakazi wa pale, au wanawekewa sumu na watu ambao ni adui wa tembo na adui wa faru. Tunahitaji tuambiwe na nani ili tujue kwamba hifadhi ya Ngorongoro ni urithi wetu. Tunahitaji tuambiwe na nani ili tujue kwamba hifadhi ya Ngorongoro ni utajiri wa dunia. Mheshimiwa Spika, kama nakubali yanaweza kuwa yako maslahi, lakini maslahi ya taifa yanakuja kwanza. Maslahi ya taifa yanakuja kwanza. Kama wale watu wanahitaji, hakuna mtu ambaye hapendi kuishi vizuri, hakuna. Lakini hakuna mtu anayeweza kukubali kuona anazaa watoto hawajui kusoma, hawajui kuandika, mwisho wa siku anaishi kwenye umasikini. Kuna nyumba gani pale Ngorongoro? Nyumba wanazokaa ni nyumba ambazo kwanza sheria haitaki waezeke zile nyumba kwa bati. Kwa hiyo wanakaa kwenye nyumba ambazo zimeezekwa na manyasi. Leo mbunge anasimama ndani ya bunge hili anatetea watu wakae kwenye nyumba za nyasi. Mbona yeye hakai? Mbona yeye hakae kwenye nyumba ya manyasi? Kwa sababu sheria ya Ngorongoro haikubali kujenga nyumba ya bati.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Yeye mbona anakaa kwenye nyumba nzuri ambayo imeezekwa vizuri?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Salome, kwa sababu nilikusudia kukuongeza dakika moja ya kuchangia. Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, mimi nataka nimpe taarifa dada yangu mpendwa Salome, Mheshimiwa mbunge. Ngorongoro katika wilaya zote za wafugaji ndiye inayoongoza kwa kuwa na wasomi wengi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Ngorongoro ndiye iliyomtoa jaji wa kwanza Mmasai ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan juzi. Ni Ngorongoro ndiye ina PhD holders wengi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Ngorongoro ndiye yenye master
Haya Mheshimiwa,
Ng'ombe wa nani?
za uzamivu.
Ng'ombe wa nani? Ng'ombe wa nani?
asante sana Mheshimiwa Ole Sendeka. Asante sana Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, na huu ni sehemu ya mkakati. Wanachokifanya sasa, wale watoto ukibahatika wakapenya penya, wanaambiwa mkasome sheria ili wakija kule ndani watetee wasitoke mle ndani. Ni sehemu ya mkakati, Mheshimiwa Spika. Yaani huu ni sehemu ya mkakati. Uangalie Wamasai wengi waliotoka kule, kwanza wana ufadhili. Lazima apate ufadhili kwenda chuo kikuu. Anayemfadhili nani? Mimi sijapata mfadhili, natoka Shinyanga. Akipata ufadhili, condition namba 2 lazima akasome sheria ili kusudi aje apambane nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi najua serikali ina vyombo. Hii ni sehemu ya mkakati Mheshimiwa Spika. Mimi nakuomba serikali ije na mpango wa kuwahamisha wananchi wanaoishi maisha ya kimasikini wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Na mpango huo ujumuisha hao watu kujengewa nyumba nzuri, wapewe ardhi nzuri ya ufugaji, na pia wawekewe miundombinu mizuri ya kutosha ambayo itawafanya waishi kwa raha. Na juu ya yote, serikali itangaze, Mheshimiwa Spika, wale Wamasai zile ng'ombe kuanzia leo ziwe za kwao. Ile ndio itakuwa mwisho wa matatizo. Ng'ombe, kondoo, mbuzi ziwe za wale Wamasai wa mle hifadhini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.